Mambo vipi? Karibu kwenye Bongo5 Makala. Mimi naitwa Lati Laty. Kwa hili Gigy Money na mwenzie linamjenga Diamond ama linambomoa? Machi 27 mwaka 2018, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe alikuwa na mkutano na viongozi kutoka Baraza la Sanaa Taifa, nazungumzia BASATA, na msanii wa muziki Diamond Platnumz pamoja na mameneja wake. Baada ya kikao hicho, katika mkutano na waandishi wa habari, Waziri Mwakyembe alieleza kuwa Diamond anafaa kuwa balozi wa maadili kutokana na ushawishi alionao kwa sasa. Kikao hicho kilikuja baada ya nyimbo mbili za Diamond, Wakawaka na Haleluya, kufungiwa na kuibua mvutano kati ya Diamond na naibu waziri wa habari, namzungumzia Juliana Shonza. Tuachane na hilo. Waziri Mwakyembe aliendelea kusema kutokana na ushawishi alionao Diamond katika jamii, anapaswa kuwa balozi wa maadili. Ndiyo balozi wetu, balozi wa maadili pia, kwa sababu Diamond atake usitake ndiye balozi wa Tanzania kwa kila kitu, na safari hii tumemuomba hata maadili awe balozi wetu, amesema. Utakumbuka hivi karibuni mwenyekiti wa bodi ya Paro Augustine Lyatonga Mrema alisema msanii wa Bongo Flava anayemfuatilia ni Diamond. Hii ni kutokana na muziki wake unakosha hadi wazee, kwani ni mwimbaji mahiri na akisaidiwa ataufikisha mbali muziki wa nchi hii. Namfuatilia sana Diamond, ni kijana mdogo mwimbaji mahiri, yani Diamond asaidiwe, naona hatima yake katika maisha yake na nchi yetu atatufikisha mahala pazuri. Kwa muziki wake unakosha roho, hata sisi wazee, mimi naridhika sana. Kamata maneno ya Waziri Mwakyembe, utake usitake, yeye ni balozi wa Tanzania. Kamata maneno ya Augustine Mrema, muziki wake unakosha roho hata sisi wazee. Hivi ndivyo Diamond alijijengea jina lake kwa viongozi wa serikali, na si viongozi tu bali watu wenye umri wa makamo. Je, watu wenye rika lake, yaani washikaji zake, wanamchukuliaje? Rayvanny ambaye ni msanii wa pili kusainiwa katika lebo ya Diamond WCB na pia ameshirikiana katika nyimbo mbili, alieleza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa akili ya Diamond ni kubwa sana toka mwaka 2009 hadi leo anazidi kupanda. Wote wanaotafuta kujulikana, kutrendi, kuongelewa lazima wakutumie wewe, si mademu wala si wana. Acha nitumie kauli hii, wewe ni benki wa maarufu Tanzania, BUT. Rayvanny alisema kila anayetafuta umaarufu ama kutaka kusikika mitandaoni kijamii ni lazima amzungumzie Diamond. Twende polepole. Ndicho kilichonisukuma kukuelezea makala hii. Kwa sasa kuna mabinti kadhaa wanajizolea umaarufu mitandaoni kwa kile wanachodai kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Licha ya wengine kuongea wazi kabisa katika vyombo vya habari na wengine kwa kuficha, mwimbaji huyo yupo kimya kwenye hilo. Hata hivyo, dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, alishaonya kuhusu hilo. Esma alieleza kuwa hilo linajitokeza kwa sasa kutokana na Diamond hajaweka wazi mahusiano yake au hajawa na mpenzi rasmi kama ilivyokuwa kwa Zari. Hata hivyo, kabla ya Diamond kuachana na Zari kulikuwa na stori kama hizo, lakini haikuwa kama sasa. Utakumbuka kipindi cha nyuma video Vixen Tunda alikuwa akidaiwa kuwa na mimba ya Diamond. Wakati Diamond akimtambulisha msanii wake Mbosso katika lebo ya WCB, katika interview aliyofanya na waandishi wa habari, alishangazwa na hilo kwa kueleza yeye ni mwanaume wa namna gani, kila mwanamke mzuri anaambiwa ni wake. Siku chache zilizopita Gigy Money katika mahojiano na Dizzim TV alidai kuwa baba wa mwanae ni Diamond baada ya Mojay, ingawa alionekana kauli hiyo aliitoa kiutani, ila inasadifu kile nilichotangulia kukueleza na kinachoendelea kwa upande wa Diamond. Kwa sasa kuna video Vixen Irene ambaye ameonekana katika video mbili za Rayvanny, anagonga vichwa vya habari ilivyo kwa kile anachodai kwa yeye ndiye amechukua nafasi ya Zari kwa Diamond. Twende polepole kwa hili. Ni drama juu ya drama kwa upande wa Diamond na zinakuwa nyingi kila kukicha kutokana na muhusika mwenyewe ameamua kukaa kimya. Ukitazama sinema ambayo mwenyewe ni muhusika, je, haya yanamjenga Diamond au yanambomoa kimuziki? Tunafahamu msanii kuzungumziwa publicity ni sehemu ya mtaji mkubwa kwa sanaa yake kwa ujumla. Huenda Diamond ananufaika na hilo kwa upande mmoja au mwingine, lakini inatengeneza picha gani kwa wale wasiovutiwa na hayo mambo zaidi ya muziki wake? Ila kwa mahesabu za jumla kuna faida na hasara kwake. Je, kuendelea kwa mambo kama haya bado Waziri Mwakyembe anataka kumpa Diamond ubalozi wa maadili? Hakutaathiri muziki wake ashindwe kumkosha mzee Agustino Lyatonga Mrema na wenzake? Nawasilisha tu. Mimi naitwa Lati Laty. Asante pia kwa mwandaaji wa makala hii Peter Akaro.